Lakini nilimzungumzie Kelvin Kijili. Kelvin Kijili sijui kwa nini anakimbia goli. Akikamata mpira halifesi goli, analikimbia goli kwenye eneo la flank ya kulia. Unapokuwa right and left wing back left back wa kisasa, unapokuwa tunasema ni full back wa kisasa namba 2 au namba 3, wewe ndo unatumika kama kuzalisha ushambuliaji kwenye phase ya offensive, unanielewa? Sasa yeye akifika kwenye mstari wa mwisho ule wa katikati, baada ya ule mstari anarudisha mpira nyuma, maana yake ni kama anaikaba timu. Tulitarajia progression na finishing yake iwe bora, hasa akitumia inner half space kuzalisha nafasi za kushinda za magoli au kutengeneza pressure kwenye idara ya ulinzi ya timu pinzani ya Ken Gold ili watengeneze makosa ya kujirudia. Lakini sasa yeye anawarahisishia kazi, anafanya kazi kubwa, anakimbia, alafu mwisho wa siku anarudisha mpira nyuma, anarudisha mpira nyuma kwenye mid line block. Maana yake inakuwa ni work done is equal to zero. Umefanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku output yake inakuwa sifuri. Huyo ni Kelvin Kijili. Kwa hiyo he must change. Anatakiwa abadilike aina ya uchezaji. Anaanza build up phase vizuri, progression vizuri, lakini ile namna gani ambako anakwenda kufanya concentration pamoja na final finishing yake kwenye eneo la mwisho la 1/3 ya uwanja. Hapo ndio kuna shida kidogo kwa Kelvin Kijili, ambako of which vitu kama hivi vinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Nimeona upande ambako nimekaa mimi ndio kwa anacheza Kelvin Kijili. Anakimbia sana. Alafu ile final finishing yake inakuwa very poor. Haimfikii namba 9 wala haimfikii namba 10 ambaye ni playmaker, of which anaweza kufidi eneo la juu na tukanufaika na mikimbio yake. Lakini eneo ambalo amecheza Fabrice Luamba Ngoma, wow, fantastic. Na za Cuba tayari kashakula kandarasi ya miaka 2 kuwa mchezaji wa klabu ya Simba, kuendelea kumtumikia Simba mpaka mwaka 2026. Huyu tunazungumzia 26 mwezi wa 6. Huyo ni Fabrice Luamba Ngoma, master class, master pass, tayari tumempa kandarasi. Kandarasi ya miaka 2 tayari kutumikia klabu ya Simba na mshahara umepanda. Huyo hiyo nakupa mimi mzee za Cuba, rasmi utapewa na klabu. Kwani hiyo rasmi utapewa na klabu yangu ni mimi mzee za Cuba.
Kwa hiyo ameongezeka baada ya kupewa mkataba au mlikuwa mnasema anapewa thank you?
Ndio nakupa mimi mzee za Cuba kwamba tayari ashaongezewa mkataba wa miaka 2, ni mchezaji wa Simba mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, Fabrice amecheza vizuri sana leo, lakini pia Mzamiru ni mmoja wa wachezaji ambao amenimpress kwenye eneo la kiungo, lakini pia Awesu Ali Awesu, wow, Captain Lucho mtoto wa Kinondoni, namna ambavyo amecheza leo, amecheza bora, amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana.
Kiongozi, unaweza ukazungumzia kuhusu Mpanzu?
Awesu Ali Awesu. Angalia ametengeneza penalty moja, nafasi ya goli, tumepata penalty, lakini pia kuna nafasi moja karibu na goli ameweza kuitengeneza, lakini tumeshindwa kuitumia vyema kufunga. Kibu Denis akapiga off target. Wachezaji wengi wamecheza vizuri isipokuwa leo Kibu Denis hakuwa kuna ubora kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya juzi. Lakini pamoja na yote na kuendelea kupata ushindi wa Simba, lakini sisi kama klabu, wanachama na mashabiki, kuna vitu vingi vya msingi kama klabu natakiwa tukae tuvizungumze, tujadili kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Dokta, mzungumzie Valentin Nouma kwa sababu wamemtazama kwenye baadhi ya michezo, hasa kwenye ule mchezo wa shirikisho wamemwona akifanya vizuri, lakini pia ameendelea kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo na kusababisha kusema kwamba kazini kwa Mohamed Hussein kuna kazi. Umeliona hilo?
Yaani hiyo haimaanishi kwamba kazini kwa wajina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambako mimi nimempa tuzo ya mchezaji bora, beki bora ya NBC Premier League, nimededicate kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo. Katika tuzo ambazo zinaendelea za Dr. Mo nimempa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nimempa tuzo ya beki bora wa ligi kuu sofa mpaka dakika hii mwaka 2024, tukiwa tumebakiza siku 12 peke yake kuuaga mwaka wa 2025. Na kawaida yangu mimi Dr. Mohamed Hamisi kutoa tuzo kila mwaka kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia kwa tasnia ya habari, mawasiliano na watu wengine kule sekta mbalimbali, makampuni huwa wanatoa tuzo. Kwa hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kucheza vizuri kwa Valentin Nouma ndicho kitu ambacho tunakihitaji ili pasiwe na namba ya kudumu kwa kila mchezaji. Haitakii mchezaji ajisahau sana, aonekane kwamba yeye bila yeye Simba hawezi kupata matokeo. Kwa mfano leo hii Che Malone Fondoh amerudia makosa yale ya juzi aliyofanya. Umeona amechoma mbili pale, amkuona? Klabu ya Simba, management ya klabu ya Simba, mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti wetu wa bodi Mo Dewji, wajumbe wa bodi wakae na Che Malone Fondoh wajue, wa detect ana shida gani.
Anafanya makosa lakini anasahisha.
Nisikilize memo. Uongozi wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wetu wa bodi na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na wajumbe wa bodi, tunawaomba wakae na Che Malone Fondoh wajue ana shida gani. Inawezekana anapitia changamoto za kifamilia. Sisi wanachama na mashabiki hatujui, kwa sababu leo ni game yake ya 5 na muhesabia makosa ya kujirudia, recurrence anafanya.
Unaelewa? Kuna eneo la mwisho ukizingatia yeye ni center half, ni mchezaji wa mwisho. Center half ukifanya makosa ni hatari kuadhibiwa kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho. Angalia game ya juzi dhidi ya CX Faction, namna ambavyo alitoa pasi ya goli tukafungwa. Na angalia moment ambayo alicheza faulo kwa mchezaji wa mwisho. Alimanusura refaria alikuwa muungwana, ilikuwa nyekundu tunapewa ile ndugu yangu. Kwa hiyo kimsingi anatakiwa aangalie makosa kama haya na ya kurekebisha ili tuendelee kuwa bora. Wapinzani wanasoma, wanaona Simba ukitaka kuifunga mpelekee pressure nani? Che Malone Fondoh ana makosa kujirudia, maana yake ni faida kwa upinzani. Kwa mechi ya Al Ahli Tripoli ya Libya alifanya the same, mechi ya Constantine pale mjini wa Constantine Algeria, nchini Algeria alifanya the same, isipokuwa ile forward hakufunga. Mechi ya CS Sfaxien ametoa pasi ya goli dakika za mwanzoni wakascore. Leo yule forward ingekuwa bora, yeye angescore goli. Yule forward ingekuwa bora leo. Kwa sababu kama ametoa Che Malone kwa goli. Kwa matatizo kama haya kiufundi ni lazima uongozi wa klabu ukae chini na mchezaji uweze kujua labda ana shida ya kisaikolojia au ana shida ya kifamilia, hawezi kujua. Kwa hiyo akishajua tatizo waweze kumsaidia, kwa sababu tunamwona kuna makosa mengi anafanya ambayo kimsingi angefanya game ya kwanza tukisema ni makosa ya binadamu, game ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka leo game ya tano. Hapana, Che Malone kuna kitu ambacho hakiko sawa somewhere, kinatakiwa kifanyiwe, kinatakiwa kiwe treated mapema kabla ya huko tunakokwenda, kwa sababu ni baada ya Januari mzunguko ni mgumu zaidi ya hapa.
Naenda kuzito zaidi.
Kwa hiyo kama makosa haya yataachiwa hivi yasifanyiwe kazi kwa ajili ya kufanya masahihisho, maana yake huko mbele tutaumia zaidi. Yes, kwa hiyo leo tumecheza vizuri, tuipongeze klabu yetu. Baada ya hapa tunaelekea Bukoba kucheza na Kagera, mechi ni tarehe 21 pale uwanja wa Kaitaba. Wana Simba wote tunaelekea huko, dua na nguvu na sala zote huko. Ateba amefufuka upya, tumuombee Mungu na watu wengine ambao walikuwa hawajafufuka waendelee kufufuka ili timu iendelee kuwa bora zaidi. Tuna alama 28, tumecheza michezo 12, tumeshinda michezo 10, tumedraw mchezo mmoja, tumefungwa mchezo mmoja.
Tumalizie Dokta, issue ya Elie Mpanzu kwa sababu watu wengi walitegemea kumuona kwenye mchezo wa leo lakini hajaonekana na tetesi
Za Cuba nawapa Elie Mpanzu tayari ITC yake imeshawasili, iliwasili saa 8 dakika 45 leo majira ya mchana, wakati ilibakia risali moja kuelekea kwenye mchezo.
leo.
Kwa hiyo Elie Mpanzu ITC yake imekamilika na tayari viongozi wako wanapigana, wanapambana kufa na kupona ili leseni, manake vibali vya kucheza viweze kupatikana leo, na ninavyokuambia ladies and gentlemen, mpaka dakika hii tayari leseni ya Elie Mpanzu imepatikana na mechi inayofuata dhidi ya Kagera Sugar atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watavaa jezi ya Simba kuitumikia Simba.
Lakini viongozi walifanya uzembe fulani hivi.
Sio uzembe Memo. Yes, watu wote wanatakiwa wajue kwenye transfer window ITC ya mchezaji haiombi wakati dirisha la usajili haijafunguliwa. Lazima dirisha la usajili lifunguliwe ndio application request ya ITC, kwa sababu inaomba kwenye shirikisho. Wale ile timu ina request. Ukisha request wewe kwenye timu lazima ya authorize kupitia shirikisho la Kongo. Kongo akisha authorize unaipelekea TFF. TFF sisi ndio watu wetu, sisi wana approve, anakuwa ni mchezaji ambaye wa kwetu halali. Unanielewa? Sasa huwezi kufanya hivyo kama dirisha haijafunguliwa. Ndio maana tumemsajilisha.
Hawakujua wenzio sasa walitegemea
Ndio tunawapa elimu hiyo. Mimi sio Dr. Mohamed Hamisi, tunawapa elimu hiyo ili wajue kwamba ITC ilikuwa haiwezi kufanyika kabla dirisha haijafunguliwa. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa weekend.
shughuli yake wataiona kule saba.
Yes, dirisha limefunguliwa weekend. Probably ulikuwa huwezi kushughulikia sababu it was a weekend day, unaelewa? Kwa hiyo kushughulikiwa wameanza juzi na jana ambayo ilikuwa Jumatatu kushughulikia. Kwa hiyo wale wa Kongo, shirikisho la Kongo ndio ilikuwa limechelewa kwa ajili ya approval hiyo, unaelewa?
Kwa hiyo hichi kikombe Ken Gold amekiepuka.
Hiki kikombe cha leo amekiepuka, tulikuwa tumemkatia, maana leo ilikuwa ni Mpanzu Day. Mpanzu Day tunaihamishia Kagera, tuna imani watakwenda kupata kuonja utamu wa Elie Mpanzu kibisa wala.